Warahmatullahi taala barakatu. Naitwa Engineer Sanga, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza, MWAUWASA. Kimsingi tumekusanyika hapa leo ndugu zetu wote mchanganyiko, lakini tumefanya hii iftar hasa kwa ndugu zetu wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mtakavyokuwa mnafahamu, tuko katika funga ya mwezi mtukufu ambapo kimsingi ndugu zetu Waislamu tunaelekezwa tufunge. Sasa kimsingi tukaona kwamba basi walau siku ya leo tukusanyike na ndugu zetu wote mchanganyiko. Unakuta hapa kuna mchanganyiko wa ndugu mbalimbali, na hasa kuzingatia Mungu wetu Allah ni mmoja. Tumekuwa na madhehebu tofauti tofauti, lakini tunaposhiriki iftar nadhani pia tunapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tunakaa pamoja. Kimsingi kama utakumbuka, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati aliwahi kusema kwamba sisi sote ni wamoja na tukae kwa umoja bila kuangalia dini wala makabila. Alikuwa akikemea sana ukabila, zile hotuba zake mpaka leo hii bado zinafanya kazi, lakini pia vile vile alikuwa akikemea sana udini. Kwa hiyo sisi ni Tanzania, ni nchi moja inayejali misingi ya dini na kuheshimu dini za watu mbalimbali. Kwa hivyo unakuta hata kuna wageni wamekuja wametushangaa sana, hawa wazungu, wa China, kuna mataifa mbalimbali hapa wametushangaa kuona kwamba sisi kumbe ni wamoja. Unakuta leo hii hapa Wakristo wengi wamevaa Kiislamu kabisa, wamevaa vibagarashia, wamevaa kanzu zao, wamependeza kama Waislamu kabisa, kama vile mashehe. Lakini hii yote inaonyesha kwamba sisi ni wamoja na Allah wetu ni mmoja. Tunagawanyika katika njia tu za kwenda kumfikia Allah, lakini sisi wote ni mmoja. Na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama unavyofahamu. Lakini pia vile vile Isa bin Maryam kwa Wakristo ambaye tunamuita Yesu pia anatambulika hata katika Qur'an tukufu. Kwa hiyo kimsingi sisi ni wamoja, na ndio maana tunaoleana leo hii, na ndio maana tunafanya kazi kama timu moja katika maofisi mbalimbali. Ukienda hospitalini, ukienda kwenye mamlaka za maji, ukienda TANESCO, ukienda serikalini, mawaziri wote ni wamoja, na tunafanya kazi kama ndugu moja, watoto wa baba mmoja. Wote watoto wetu ni baba yetu ni Adam, kila mtu anafahamu, na Hawa au Eva. Kwa kimsingi sisi ni wamoja kabisa.
Naitwa Reinder. Ninafanya kazi Vitens Vitus International. Tuna mradi na MWAUWASA. Ninapenda sana chakula, this event. Ninafikiri ni nzuri sana to be together with all employees from different background and religion. I really like this opportunity to join this event. It's very special for me. We don't have it in the Netherlands, so we can learn from it. And I think it's good to do it again. Tuko pamoja.
Even in our project, we employed many local people. Some are Christian, some are Muslim. They can work together very good, and even with our Chinese. The dinner is safi sana, very good. Thank you, asante.
Mheshimiwa Mkurugenzi ametualika Waislamu na wasio Waislamu, tumejumuika katika iftari, na hili limeonyesha umoja, upendo na uzalendo, kwa maana hapa tumeshirikiana Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika iftari. Lakini iftari imemaanisha mjumuiko, imekusanya, kwa maana kwamba wakati huu tunahusiwa upendo, amani na mshikamano.
Kwa hili tukio tunamshukuru Mungu, MWAUWASA wametambua wenzetu walioko kwenye mfungo na wameweza kushirikiana nao katika kupata chakula au iftari. Hii yote ni kujenga mahusiano, kwa sababu unaona kuna watumishi na watu baki wa nje. Kwa hiyo tunamshukuru sana MWAUWASA kwa jambo jema walioamua kulitenda. Wito wangu kwa taasisi zingine ziendelee kuwafuturisha, kwa sababu ni jambo la upendo, amani na ushirikiano. Kwa unaposhiriki na wenzio chakula ni jambo la upendo. Kwa na washauri na wengine nao pia waweze kuiga mfano wa MWAUWASA walichokifanya, nao pia wafanye, kwa sababu wanapata thawabu kwa Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.